Na mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mhavile, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika zoezi la kufunga mafunzo ya kuwajengea uwezo wanawake wajasiriamali kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani, ambayo yamejikita katika uboreshaji wa usindikaji kwa maendeleo ya viwanda, ambayo yameandaliwa na mfuko wa fursa sawa kwa wote EOTF.
Kutokana na lengo kuu la mafunzo, mada hizi zinadhihirisha pasi na shaka kwamba mafunzo haya yamewasaidia kuwatatulia matatizo makubwa mliokuwa nayo katika kufanikisha biashara yenu. Tayari mmepatiwa silaha za kwenda kukabiliana na fursa za biashara Sabasaba na soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti na washiriki, naomba nitoe wito kwenu kwamba katika mafanikio yoyote kujitangaza ni muhimu sana. Vyombo mbalimbali kama redio, luninga, magazeti na mitandao ya kijamii ni vyombo muhimu sana vinavyowezesha biashara kukua kwa haraka sana. Katika matangazo utapata taarifa mbalimbali za bei, soko, ubora, ushindani na kadhalika. Sambamba na matangazo, ninawasihi sana mjiunge pamoja na kuunda vikundi vya kisekta, kwa mfano wazalishaji wa vikapu, nguo, bidhaa za shanga, korosho, vyakula vya lishe. Kwa umoja wenu itawawia rahisi kupata mikopo, mafunzo, masoko, kukabiliana na ushindani na bei nzuri.
Kwa upande wa mwenyekiti wa mfuko wa fursa sawa kwa wote EOTF Mama Anna Mkapa amesema mafunzo haya kwa mwaka huu yameandaliwa mahususi kuwa kiungo muhimu kutafsiri kwa vitendo sera ya Tanzania ya viwanda, ambapo wanawake wamekuwa na mchango mkubwa wa kuleta mapinduzi hayo.
Mafunzo haya yameandaa wanawake wajasiriamali kupanua wigo la biashara katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Ili tuweze kufanya kazi vizuri, mafunzo haya yametoa elimu ya afya, kupambana na magonjwa hatarishi yanayomaliza nguvu kazi zetu, saratani, ukimwi na dengu.
Akisoma risala kwa niaba ya kina mama wote waliopata mafunzo hayo, Bi Eleanose Mtui ameeleza fursa mbalimbali walizopata kwa siku tatu kupitia mafunzo hayo, huku Bi Elizabeth Yona akitoa shukrani kwa Mama Anna Mkapa kwa juhudi zake za kuweka hai mfuko huo uliotimiza miaka 22 tangu kuanzishwa kwake.
Tuliweza kujifunza pia alama za utambuzi wa bidhaa GS1 ambayo ni inajulikana zaidi kama barcode. Huwa wao wanashughulika na bidhaa ambapo wanaingiza namba zinazosaidia muuzaji kutambua bidhaa kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi. Hivyo husaidia ukusanyaji wa takwimu kwa mfanyabiashara na taifa pia.
Nikiripoti kutoka JKT Mgulani jijini Dar es Salaam, naitwa Agnes Almas, ITV.